Kwa hiyo baada ya kujipima na kujiridhisha kunako uwezo wangu, nia yangu ya kulitumikia baraza, ndipo hapo nilipoamua kufanya maamuzi rasmi ya kuja kutia nia ya kugombea nafasi hii ya vijana taifa. Swala kubwa ambalo tunalo ni kuhakikisha kwamba tunajumuisha, tunakusanya na kuweza kutengeneza mshikamano mmoja wa vijana wote nchi nzima. Tuna vijana wengi ambao kimsingi wamekuwa wanaingia katika makundi ambayo yanakuwa hayana tija kwenye jamii. Watu wengi wanashiriki kwenye michezo ambayo sio michezo ambayo haileti mantiki kwenye jamii. Vijana wengi wamekuwa hawatoshi kwenye siasa, vijana wengi wametoka kwenye mstari. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana kama kijana, amini kama kiongozi wa vijana nchi hii ya kwenda kufanya kuongea na vijana wote nchi nzima pasipo kujali amini tofauti yote.
Asili yake ni Manyema. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu asili yake ya Umanyema, ya ubabani na ya umamani imuongoze katika safari yake hii anayokwenda kupambana nayo. Kwa hiyo wazee wote wa asili ya Kimanyema walipo milima yote ya Tanzania na Kongo, tunawashirikisha katika jambo hili ili huko anakokwenda asipate kikwazo cha aina yeyote, kikwazo chochote kisipatikane, shida yoyote isipatikane. Kadri sisi wazee wa Kigoma tulivyompokea, basi na mikoa yote Tanzania nzima, kwa maana ya bara na visiwani, wote wampokee ili matamanio ya ndoto yake anayotamani yaweze kufanikiwa. Tukio kama hili linamaanisha kuienzi asili, kwamba asili tulipo kila moja na asili yake, na asili ina nguvu na inafanya kazi. Sasa kwa sababu sisi wazee tumeamua kumshika mkono, tutahakikisha tunatembea naye kokota nako kwenda, kule tunakoweza kufika tutafika, tusipoweza kufika tutashirikisha wazee wenzetu huko waliko, ili dhumuni na nia ya kijana Mambo ambaye tumempa jina la Utwale au Wami la Mtwale Rusimbi, basi liweze kufanya shughuli yake huko kwa malengo yake.
Tukio hili ambalo limetokea hapa kwangu mimi kwanza ni faraja, kwa sababu tukio ambalo limefanyiwa na viongozi wangu, wazee wangu wa mkoa wa Kigoma na jimbo la Kigoma mjini kwa pamoja. Kwa safari hii na tukio hili kwangu ni tukio ambalo ni la baraka na nimelipokea kama ishara ya upendo kutoka kwa wazee wangu, wazazi wangu, ndugu zangu na viongozi wangu wa chama wa jimbo.